Stori yetu inaanza, tunamwona bibi hapa yuko ameshika simu, anamtafuta mpenzi wake, anamtumia meseji: "Bwana mpenzi wangu, najua mimi nimemisi sana, twende katika maeneo kama ya bichi hivi, twende zetu ka freshi, na nimekumisi sana mpenzi wangu, kama inawezekana basi tupate muda tuweze kwenda maeneo hayo." Mpenzi wake anamwambia basi sawa, kama inawezekana hata leo leo hii hapa jioni nitakupitia hapo, twende zetu bichi. Inafunguka, tunamwona yeye na mpenzi wake wako bichi, wanaenjoy, wanaonyeshana maeneo fulani fulani. Unajua bichi ni sehemu nzuri kwa ajili ya wapenzi kwenda kukaa, kutuliza vichwa, kuongea mambo fulani fulani hivi, mnabadilishana mawazo na vitu vya namna hivi. Sasa wakati wamekaa hapa wakashawishiana, hebu basi tuingie katika maji ili mradi tuweze tukaoge na tuenjoy mpenzi wangu. Of course wanaingia katika maji, wanaogelea hapa, kutupiana maji hivi na pale kidogo, stori za mapenzi, madeko, kutekenyana, vitu kama hivyo, ni wapenzi, kwa hivyo ni lazima vitu kama hivyo hapo vinakuwepo. Lakini mara baada ya kumaliza hayo yote wakasema bwana, muda umeenda sana, sasa ni muda mzuri sasa kuweza kurudi nyumbani ili mradi tuweze tukaende tukapumzike. Of course kweli wanafika nyumbani, wanafungua mlango hapa, wanafungua mlango, wanaingia ndani, na kwa kuwa tayari walikuwa na mihemko ya kutosha, hisia za kutosha, unajikuta ameingia kitandani moja kwa moja kwa ajili ya kufanya tendo. Tendo linafanyika vile ambavyo ipasavyo, na mwisho wa siku jamaa wanapumzika yeye na mpenzi wake wakiwa kitandani. Lakini wakati wa usiku bibie anaamka na kushika simu ya mpenzi wake na kusema mbona message nyingi sana zilikuwa zinaingia mchana, hizi message zinatoka wapi? Hebu kwanza ngoja niangalie simu ya mume wangu, kuna nini kipo ambapo ndani yake. Anachukua simu ile hapa, anafunga password, anaangalia kilichopo ndani, lakini Mungu wangu, vitu ambavyo viko ndani ya simu hii ni vya kutisha sana, kiasi kwamba moyo wake unaanza kupata maumivu makali sana, anaanza kujutia, bora hata asingeiangalia simu ile pale. Chozi linamtoka na kusema kiukweli, siamini hiki ambacho nakiona. Ina maana kweli mpenzi wangu ananisaliti, tena sio na mwanamke mmoja, kuna wanawake zaidi ya wawili ambao wanatoka nao kimapenzi, na kuna meseji kabisa ambazo zinaonyesha kwamba siku mbili hizi tu alienda kukutana nao watu hao kimwili. Da, bibie anachoka, anachoka sana, lakini mwisho wa siku anasema siwezi nikaendelea kuwa na mpenzi wa namna hii, kesho nitamweleza kila kitu ili mradi niweze kuachana naye. Asubuhi bibie yuko na jamaa hapa, anamweleza hivi, kwa nini unanisaliti mpenzi wangu? Yani yale mazuri yote ambayo nakufanyia na kuwa mwazi kwako, mkweli na kusaidia, lakini mwisho siku malipo yangu yanakuwa ni haya. Jamaa anajitahidi kujielezea pale, nakwambia hizo namba kuna rafiki yangu alikuwa ameshika simu yangu na ndio maana akaweka message zake humo na ndio maana umezikuta. Kwa hivyo mimi hizo message hazihusiani chochote na mimi, kwa hivyo naomba unisamehe tu. Bibi anashindwa kumuelewa kabisa, anasema hapana, huyu anaonesha kabisa anakufahamu na ndio maana ametaja jina lako Geoffrey. Sasa inawezekana vipi mtu mwingine alafu akataja jina la kwako? Jamaa anashindwa cha kuongea, lakini mwisho wa siku bibi anakwambia kama umefikia hatua hii, basi mimi nadhani sioni tena haja ya kuendelea kuishi na wewe katika penzi la namna hii, penzi ambalo limejawa na usaliti. Wala si muda mrefu bibi anaonekana hapa anapakia begi zake na mwisho wa siku kutaka kuondoka kwa sababu tayari amechoshwa na penzi la namna hiyo, penzi la usaliti na mtu ambaye anampenda kwa dhati, lakini kumbe malipo yake yamekuwa ni ubaya. Bibi anapaki begi na kuondoka, anamwacha jamaa hapa akiugulia na kuwaza sana, kwa sababu huyu ndio mwanamke ambaye alikuwa anamtegemea sana kifedha, kwa maana kidogo yuko vizuri, akiwa na shida fulani anamsaidia. Sasa kuondoka kwake na kuachana naye inakuwa ni pigo ndani ya moyo wake. Je, atafanya nini? Nitakuja kuleta hapa story 2, story kwa picha sehemu ya pili. Kama utakuwa umeipenda basi na imani sehemu ya pili itakuja kufunguka hapa, tuone nini jamaa alifanya mara baada ya mpenzi wake huyu hapa kuondoka. Je, alimfuata kwenda kuomba msamaha au aliachana naye moja kwa moja? Nitakuja kukuletea hapa sehemu ya pili. Kikubwa usisahau tu kusubscribe na kulike katika peji hii, lengo wa kwanza kabisa kuweza kupata mwendelezo wa vitu hivi hapa vizuri vizuri. Bye.